Tunapoadhimisha kumbukizi ya miaka 22 tangu Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere atutoke duniani, yapo mambo mengi ya kumkumbuka, kujivunia na kumwenzi. Mengi yanafahamika na mengi tayari yamezungumzwa na watu mbalimbali. Binafsi leo ningependelea kuzungumzia mambo mawili. Jambo la kwanza ni maono yake ya mbali juu ya umoja wa bara la Afrika. Baba wa Taifa alikuwa mstari wa mbele kuhimiza umoja na mshikamano baina ya mataifa ya Afrika kama silaha muhimu ya kujikwamua kiuchumi na kukabiliana na changamoto za maendeleo zilizokuwa zinayakabili mataifa ya Afrika baada ya kupata uhuru. Aliamini kwamba umoja wetu ndiyo nguvu yetu katika kujikwamua kiuchumi. Baba wa Taifa aliweza kutimiza njozi hiyo japo si kwa 100%. Alishiriki kikamilifu katika uanzishwaji wa taasisi ya Umoja wa Nchi Huru za Kiafrika OAU na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mwalimu alitamani sana nchi hizo ziungane kiuchumi kuanzia ngazi ya kikanda na baadaye katika ngazi ya bara zima la Afrika. Mwalimu alishirikiana na hayati Mzee Abeid Amani Karume kuonyesha mfano kwa kuyaunganisha mataifa mawili ya Tanganyika na Zanzibar na kuzaa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miaka 56 baadaye tangu kuanza kwa harakati za kuyaunganisha mataifa ya Afrika kuwa na umoja walao kiuchumi, tunashuhudia jitihada hizo zikiendelea kwa kuanzisha eneo huru la biashara barani Afrika, yani Africa Intercontinental Free Trade Area. Yapo matumaini makubwa kwamba kuanzishwa kwa eneo hilo kutayawezesha mataifa ya Afrika kufanya biashara kwa pamoja kwa urahisi. Badala ya kutegemea masoko ya nje ya Afrika, sasa tutakuwa na masoko ya uhakika ya bidhaa zetu kuuziana wenyewe kwa wenyewe ndani ya Afrika. Hatua hii ni sehemu ya utekelezaji wa njozi ya Baba wa Taifa na viongozi wenzake waanzilishi wa Umoja wa Afrika. Jambo la pili ambalo tunaendelea kumkumbuka Baba wa Taifa ni maono yake ya mbali katika kujenga mahusiano ya kimataifa. Kama inavyofahamika, katika miaka ya 60 na 80 kulikuwa na vita baridi baina ya mataifa ya magharibi yalikuwa yanafuata siasa za kibepari ambayo yalikuwa yanaongozwa na Marekani, na mataifa ya mashariki yalikuwa yanafuata siasa za kijamaa ambayo yalikuwa yakiongozwa na Jamhuri ya Kisoshalisti ya Sovieti ambayo sasa inajulikana kama Urusi. Baba wa Taifa aliona mbali, akaamua kuchagua nchi yetu isifungamane na upande wowote. Katika kipindi hicho, kwa taifa changa kama Tanzania ambalo halikuwa na nguvu kubwa ya kiuchumi, kutofungamana na mojawapo ya mataifa makubwa ilikuwa ni kama kucheza kamari na mustakabali wa taifa lako. Kwa msimamo huo, nchi yetu ilichukua risk ya kukosa misaada, mikopo na fursa za biashara kutoka kwa mataifa hayo makubwa yalikuwa yanaongoza makundi mawili ya magharibi na mashariki. Hata hivyo, Mwalimu alichukua msimamo wa kutofungamana na upande wowote. Na kwa kweli, pamoja na msimamo huo, ushawishi wake katika nyanja ya diplomasia ulimwezesha kuendelea na urafiki na mataifa ya pande zote mbili. Marekani walimkubali na kumheshimu, Warusi vivyo hivyo, na mataifa ya Ulaya walimkubali na kumheshimu. Kwa Mwalimu, jambo la msingi katika urafiki wa Tanzania na kila nchi ilikuwa ni kuheshimu misingi ya utu, usawa na kutomuonea mtu mwingine, hususan wanyonge. Mwalimu alikuwa tayari kukosana na taifa lililokuwa rafiki wa Tanzania endapo linakiuka misingi hiyo. Ndio maana Tanzania iliwahi kufikia mahala pa kuvunja mahusiano ya kidiplomasia na nchi kama vile Uingereza na Ujerumani. Japo baadaye mahusiano hayo yalirejeshwa baada ya matatizo yale kunyooshwa. Mfano mwingine wenye kuonyesha maono ya mbali ya Baba wa Taifa ni pale alipoamua kuanzisha mahusiano na taifa la China. Wakati huo China haikuwa nchi yenye ushawishi mkubwa ulimwenguni kama ilivyo leo. China ilikuwa ni taifa lisilokuwa na nguvu ya kiuchumi wala kijeshi. Na hata kisiasa. Katika miaka ya 60, China iliyokuwa ikifuata mrengo wa kushoto wa ujamaa ilianza kutofautiana kimtazamo na taifa la Urusi kuhusu aina ya ujamaa ambayo wanapaswa kuifuata. Hivyo kitendo cha Baba wa Taifa kuamua kuanzisha mahusiano ya kidiplomasia na China mwaka 64 na baadaye kusaini mkataba wa urafiki na China Ni jambo lililokuwa ni sawa na kuitangazia Urusi kwamba tumechagua upande wa Mchina katika swala la ujamaa. Na kwa kweli baada ya hapo baba wa taifa alikuwa na urafiki wa karibu sana na viongozi wa China akiwemo hayati Mzee Mao Zedong na hayati Mzee Chou En-lai. Na Mwalimu aliisaidia sana China kupata marafiki wapya barani Afrika, ambapo alizishawishi nchi kadhaa kuitambua Jamhuri ya Watu wa China na kuunga mkono sera yake ya msingi ya mambo ya nje ya One China Policy. Lakini pia Mwalimu alikuwa mstari wa mbele kuongoza harakati za kuiwezesha Jamhuri ya Watu wa China kutambuliwa kama mwanachama halali wa Umoja wa Mataifa mwaka 71. Balozi wetu wakati huo Mzee Salim Ahmed Salim aliongoza harakati za kuipatia China kiti chake halali. Imeelezwa pia kwamba Mwalimu kwa kutumia urafiki wake wa karibu na viongozi wa taifa la China pamoja na ukaribu wake na viongozi wa taifa la India aliyasaidia mataifa hayo mawili ya jirani yaliyokuwa na mgogoro wa mpaka wakae pamoja kupunguza tofauti zao na wayazungumze. Mwalimu aliyafanya haya yote as a matter of principle. Mwalimu pia aliona mbali kwamba taifa la China lina potential kubwa ya kusonga mbele kutokana na ustaarabu wake wa kale, umoja wa kitaifa uliokuwepo, lakini pia aliona China ni taifa linaloamini na kuheshimu utu kama alivyokuwa anaamini yeye baba wa taifa. Na pia aliona China ina idadi kubwa ya watu. Kutokana na mahusiano hayo aliyojenga baba wa taifa, nchi yetu ilipata manufaa makubwa kutoka China, ikiwemo misaada ya maendeleo na mikopo nafuu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati, ikiwemo ujenzi wa reli ya Tazara, ujenzi wa kiwanda cha sukari Mahonda kule Zanzibar na miradi mingine kama ya Ufi na kadhalika. Kwa kweli ni mataifa machache sana yaliyonufaika na China kama ilivyokuwa Tanzania. Leo hii China imekuwa mojawapo ya mataifa yenye nguvu kubwa za kiuchumi, kijeshi na kiteknolojia, na imekuwa na ushawishi mkubwa wa siasa za dunia. Kutokana na nafasi yao hiyo, nchi nyingi ulimwenguni zinashirikiana na China na zinashindana kuchangamkia fursa rukuki zilizopo hapa China. Katika harakati za kuchangamkia fursa za China, nchi yetu imeendelea kupewa nafasi ya upendeleo kutokana na msingi mzuri wa mahusiano uliowekwa na baba wa taifa. Ndugu zangu, kazi iliyo mbele yetu ni kutumia msingi huo kwa manufaa ya Watanzania wote. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumemwenzi vyema baba wa taifa. Kwa hakika, sote tutaendelea kumkumbuka baba wa taifa kwa moyo wake wa ubinadamu na mchango wake usiokuwa na kifani kwa nchi yetu na watu wake. Tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amen.